Na katika sera hiyo toleo jipya ila sera ya taifa ya ardhi, vile baadhi ya vikwazo ambavyo vilikuwa vikisababisha wanawake kuendelea kubaki nyuma hususan kwenye kupata hizi haki za kumiliki ardhi sasa vimeenda kuondolewa. Na kikwazo kikubwa ilikuwa ni kuruhusu taratibu za umiliki wa ardhi kuhusisha mila na desturi za makabila na jamii mbalimbali za hapa Tanzania. Lakini sasa hivi sera imeondoa hilo hitaji la kuconsider au kuzingatia taratibu hizo za kimila, na hivyo kupanua wigo sasa wa hizi haki za wanawake kwamba zitazingatia sheria na taratibu ambazo zitawekwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Tumeona kwamba hofu moja kubwa ni mila na desturi ambayo tumekuwa tukisema siku zote. Si kila mila na desturi ni sehemu ya sheria, lakini hata zile ambazo sio na sheria, ule mtazamo tu wa wananchi walionao kuhusu hali ya mwanamke unawaathiri katika kupata haki zao. Lakini vile vile ni ile sheria ya kimila, Customary Law Declaration Order. Lakini mambo mengine iko kwa mfano katika maeneo ya sheria la mfano za kuwezesha kupata mikopo kwenye mabenki. Kuna kiwango fulani ambako ingawa tuna sheria nzuri Tanzania kwa ujumla, sheria za ardhi zinazotambua na katiba inatambua haki za wanawake katika kupata ardhi, lakini unakuta hizo sheria zingine zimeweka mazingira ambayo labda ardhi imeandikishwa kwa jina la mwanaume na mwanamke, mume na mke, lakini hii sheria ya kuja kupata mikopo wakati mwingine inamruhusu mwanaume anaweza akafoji, labda sio mke wake aliye saini kukubali kwamba waende wakope.
Ni kwa mila, lakini ni education yenyewe, na tumeiona sana sasa Tanzania hata iko mbele ya zingine, vile wamefanya kazi, sera ziko sawa, framework ziko sawa, na tena tunaangalia vile kwa district wanatatua hiyo maneno kwa kupatia cheo wanawake ndio wawe kwa committees zile zinafanya kazi kwa hii maneno. Lakini sana sana ni hiyo education, na ni lazima twende chini tena. Issue ya capacity ni kitu ingine tunaangalia. Kama sasa kwa hii mkutano tutaangalia vile tunaweza leta hiyo kama ni training na capacity ingine kupatia yani wenyeji ndio wajue hata vile sera zinasema, na also tuangalie vile tunaweza promote hiyo empowerment kwa ministries.